Wao wanacheza michezo yetu. Yaani mfano Yanga akicheza,
Unasikia?
Simba wanacheza michezo yetu. Na Simba anacheza Yanga, Simba anasema Yanga wanacheza michezo yetu.
Alafu Simba akicheza
Lakini pale juu ungekuwa na Azam, ungekuwa na Black Stars, sijui nani ungemwambia anacheza michezo yako.
ungesema
Na amenipa mpaka 5. Nadhani umenielewa eh? Somo lilivyokuingia umeelewa.
Nimekuelewa.
Ndio na maana hiyo.
Nimekuelewa.
Lakini so far ligi ni bado, kwa sababu miaka yote tunaona ligi ya farasi wawili. Simba Yanga, Simba Yanga, afu mwisho wa siku anayechukua ubingwa anachukua.
Kabisa.
Yaani mwaka pressure ingekuwa kubwa zaidi ili kupendezesha zaidi. Kwa hiyo hilo ni kitu kimoja. Lakini tukirejea katika mchezo wa leo, kiukweli kipindi cha kwanza kama umeangalia, kulikuwa na timu mbili tofauti wenye mawazo tofauti. Timu moja inataka ishinde, timu moja inazuia isifungwe.
Yep.
Unaelewa hiyo?
Of course.
Katika mpira yani kuna mawazo mawili, kuna timu kwenda kushindana. Alafu mwisho siku mwenye kucheza vizuri apate matokeo ya ushindi. Lakini mchezo mwingine unaangalia kabisa huyu amekuja kwa lengo la yeye asifungwe.
Yaani amekuja kuzuia tu.
Yeye asifungwe. Sasa ile ulijua kabisa kama si Jumatatu Jumanne itaanguka tu. Na kweli upata magoli yale matatu. Tena magoli yale matatu yamekuja dakika za mwisho za kipindi cha kwanza na yamekuja papo kwa papo. Simba alikuwa wakali sana kipindi cha kwanza, na kama alizozungumza mwalimu kwamba walishindwa kuzuia ile pressure na yani kuzuia ile tensity ya Simba, na wachezaji wa Simba kutokana na quality yao, ukimwacha, ukimpa nafasi na afanye maamuzi, yani aplani kitu, iko kitu akifanyia maamuzi, athari inakuwa kubwa.
Aman Josia. Intensity ya Simba.
Kipindi cha pili naona baada ya Simba kupata ushindi wa magoli, kuongoza magoli matatu, obviously lazima kuna baadhi ya injini lazima uzime.
Yeah, of course bado safari ndefu.
Lazima kuna injini fulani lazima utazima, kwa sababu unajua hii nini lazima itafika, itatufikisha safarini. Unajua kwa mfano kipindi cha kwanza kingebadilisha sare ya bila kufungana.
Sahi.
Nadhani kipindi cha pili mkandamizo ungekuwa mkubwa zaidi ili kutafuta matokeo.
Mkubwa zaidi. Sahi.
Kwa hiyo Simba wanatumia vizuri uwanja wa nyumbani, wanapata ushindi wa magoli 3-0 comfortably kabisa. Yaani ule mchezo hata ungechezwa mpaka saa hizi uko bado hujaisha, unajua Simba bado angekuwa anaongoza tu mpaka saa hizi. Yaani kusingekuwa na mabadiliko yoyote.
Sahi. Okay, na ukiwatazama Simba Lissu ni kama ukiwatazama Simba tofauti na Yanga walivyokuwa jana. Unajua kulikuwa na shinikizo pia kwamba kuna uwezekano kwa sababu Prison wana historia fulani hivi na Simba. Msimu uliopita kwenye mchezo ambao ulipigwa kule Jamhuri Morogoro, Simba alikufa
Simba alikufa 2-1.
Samson Mbangula.
chuma 2. Na ukitazama michezo 11 iliyopita Simba ameshinda michezo 5 kabla ya leo, lakini Prisons walikuwa wameshinda mechi 3 sio? Na sare 3. So unaona kwamba kulikuwa na shinikizo jingine la Simba kuto kumpredict mpinzani ambaye alikuwa anakutana naye leo. Kwa sababu ukitazama hata JKT Tanzania kabla ya kucheza na Yanga walikuwa wamecheza takriban michezo 6 bila ushindi. Kwa hiyo unaona ni of course.
Hata jana pia nao kushinda.
Kwa maana nasema kwamba Yanga walivyoingia kwenye mchezo ni as if kama walikuwa yani kama wamepigwa na bumbuazi hivi. Sio? Lakini kwa upande wa Simba ambao walikuwa wanacheza kwa shinikizo, leo ukiangalia kila mchezaji ni kama anajitoa zaidi kuliko hata nilivyoona wachezaji wa Yanga hapo jana.
Ni kweli na mi nadhani lakini
Yani wana morali, kuna msukumo fulani ambao unaona.
unaonekana uwanjani, lakini ume highlight kuhusu Prison. Nadhani Prison ile korofi ile ishapotea ama ishaanza kupotea. Ile DNA wale wachezaji ambao walikuwa wanasumbua timu kubwa, sio tu Simba, hata Yanga alikuwa anapata tabu, ishapotea kwa sababu wachezaji ambao walikuwa kwenye ile Prison ambao zilikuwa ndo hizo sumbufu kwenye kikosi cha leo nadhani wawili tu. Alikuwepo Vedastus Miambi, lakini pia na Charles Lambert Sabianka.
Oh yeah.
Hao wengine kuanzia golini, ule ukuta akina Asukile, sijui akina Nurdin Chona, Ismail Michael Mpesa, nani ule Benjamin Asukile,
Mbangula
Samson.
hawapo.
Mbangula majeruhi yako.
Akina Salum Mashaka Kimenya hawajahusika.
Sahi.
Kwa hiyo nadhani Prison ile tayari ishaondoa ule utaratibu wao wa kuwa timu korofi, kwa sababu
na wana ushangiliaji wao fulani hivi wakifungwa wanakera wale.
Namna hii. Wakiweka maji namna hii hapo namna hii wanachomekea namna hii.
Wanakera sana wale. Wanachomekea huko hapo.
Akishachomekea hivi hapo Mbangula anakuja namna hii.
Sasa hivi haipo ile sasa hivi.
Haipo.
Hivi haipo.
Da, se Prison ile achana nayo.
Ile Prison ishapotea kwa kiasi fulani, lakini Simba ubora huu ambao unaozungumzia, yes.
Okay.